Amen.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Mithali, mtumishi wa Mungu Baraka, unaweza kunisomea Mithali sura ile ya 23 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Biblia inasema, usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu?
Ndiyo.
Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukaye mbinguni.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Biblia inasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Haleluya. Ndio maana ninatamani nikwambie msikilizaji wangu usiku wa leo kwamba yuko mmoja, ukishampata huyo, yeye anaweza kufanya mambo yote. Biblia inachosema usijitaabishe katika kupata utajiri. Utajiri huu ingekuwa ni kazi rahisi. Nisikilize msikilizaji wangu usiku wa leo. Ingekuwa utajiri ni kitu rahisi, mtaani kwenu kuna maskini wangapi? Kwa nini wote hao wasingekuwa matajiri? Katika mkoa wa Morogoro kuna watu wangapi? Kwa nini wote wasingekuwa matajiri? Ndio maana unakuta kikundi cha matajiri ni kidogo sana, ni watu wachache sana. Kwa nini wanakuwa watu wachache sana? Kwa sababu ukijitaabisha kutumia akili zako, ukasaka utajiri kutumia akili zako, kama Kristo hajamweka mbele, mtu yeyote anayemwona amefanikiwa duniani lazima kuna madhabahu anayoitumikia. Maana yake kwa mtu wa rohoni kuna madhabahu ya Kristo. Yaani umemshika Kristo, umetembea naye, umeamua kabisa kunyenyekea na kupondeka mbele zake, yeye akisha kuona na akakubariki, baraka zake hazina majuto, Biblia inasema. Ndio maana maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Lakini pia Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Biblia tena inasema tutafute ufalme wake na haki yake na mengine yote tutazidishiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana maandiko yanasemaje sasa hapa? Usijitaabisha ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Unaweza ukapambana kwa akili zako, ukasikiliza mafundisho ya mitume na manabii, wachungaji na maaskofu, wakakwambia njoo huku kuna mali, njoo huku kuna mafanikio. Mafanikio hayaji kwa akili zako, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima Mungu ahusike juu ya kukubariki. Ni lazima roho za giza zihusike. Kuna madhabahu mbili, iko madhabahu ya Mungu na iko madhabahu ya shetani. Kama wewe utakuwa kwenye madhabahu ya shetani, ndio maana unakuta hata watu wasiofanya ibada kule kule nje, watu wasiomwabudu Mungu, wako waliofanikiwa na wako ambao hawajafanikiwa. Maana yake aliyefanikiwa amekubali kusujudu kwa shetani. Shetani yule aliyemwambia Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ukinisujudia haya mambo yote na mali zote hizo unazoona duniani, zote hizi ziko chini ya milki yangu, nitakupa. Kwa hiyo hata unaowaona wamefanikiwa duniani, wako wengine wamekubali kusujudu kwa Lusifa, wamekubali kusujudu kwa shetani. Lakini pia walioko kanisani wamekubali kunyenyekea mbele za Bwana. Waliponyenyekea mbele za Bwana hawakutegemea akili zao wenyewe, wakamwachia Bwana maisha yao, wakamwachia yeye asumbukie juu ya maisha yao, wakajikita kudumu, wakajikita kumtumikia Yesu. Au wana heri nyingi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana mstari wa 5 anasema, je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Utakazia macho vitu ambavyo vinaonekana katika dunia hii? Lakini pia Biblia inasema maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukaye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mali ingekuwa ni rahisi kuipata, kila mtu angekuwa tajiri. Mali huwa anatengeneza mabawa. Ndio maana kila siku tuna struggle. Kila siku unaamka wewe mwenyewe ni shuhuda. Toka asubuhi umeamka saa 11 mpaka saa hizi yamkini uko kwenye daladala unarudi nyumbani. Unachohangaika ni kupata mali na fedha, lakini mpaka saa hizi hujazipata bado. Kwa sababu gani? Mali zinakimbia kama mnyama au ndege anayeruka kwa mabawa yake. Maana yake wewe unafukuza na yeye anakimbia, wewe unafukuza na yeye anakimbia. Ni lazima Mungu ahusike juu ya maisha yako, ndiye huyo Mungu ataweza kufanikisha kupata. Lazima tumpe Mungu nafasi. Na huyu Kristo ndiye ninayemhubiri usiku wa leo, mpe nafasi Yesu Kristo. Watu wengi leo mnatangaziwa baraka bila kuambiwa asili ya baraka. Asili ya baraka ni Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Angalia kitabu cha Mhubiri pale sura ya 5 mstari wa 12.
Usingizi wake kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona sasa hapa nataka nikufundishe faida ya kumtegemea Mungu. Faida ya kumtegemea Mungu, yeye Mungu kwanza anaweka amani ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana hapa andiko linasema wazi kabisa, usingizi wake kibarua ni mtamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu mwenye mapato ya kawaida ambaye anaweza kumudu maisha yake, akapata chakula na watoto wake, akapeleka watoto shuleni, akafanya kibarua, akajenga kajumba kake hata kama kadogo. Sikiza nikwambie, mtu akijenga hata chumba na sebule ni kwake. Haleluya. Kwa sababu gani? Swali la msingi kujiuliza usiku wa leo, kwani mwanadamu hata aliyejenga nyumba yenye vyumba 8 analala vyumba vingapi? Huwa ana mama na mabegi yake? Hapana.
Huwa analala chumba kimoja tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Analala chumba kimoja. Kwa hiyo ni bora maskini au kibarua anayefanya deiwaka, usingizi wake ni mtamu sana kuliko tajiri. Tajiri anahangaika usiku na mchana. Usiku wakati sisi tumelala, yeye anauliza tu gari inaenda Kariakoo na nyanya imetoka Mbeya. Vipi, mko wapi? Tuko Mikumi. Mko wapi? Tuko Dodoma. Mko wapi? Mara anakuja kushtuka kumesha kucha na gari imefika Dar es Salaam haijapata ajali. Sema amina. Haleluya, mtu wa Mungu. Lazima ifike mahali watu tuambizane kweli, tuambizane Kristo Yesu ndiye msaada wetu. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu, haijalishi yukoje, huyo mtu Mungu atafanya tu jambo jipya kwenye maisha yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka niseme usiku wa leo, achana na zile injili za ujanja ujanja, injili za wasanii. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Hebu niangalizie kitabu kile cha Mathayo pia sura 24 mstari wa 24.
Mathayo 24 mstari wa 24, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndiyo. Ndiyo. Unasikia maneno hayo? Watakuja watu watajiita mitume, watajiita manabii, watajiita wachungaji, wataitwa maskofu, lakini ndani yao wamebeba dhamira nyingine tofauti kabisa. Ndani yao wana agenda nyingine ya siri. Yesu Kristo anasema mtawatambuaje? Mtawatambua kwa matunda yao. Kwa sababu mtini hauwezi kuzaa mbaruti hata siku moja, wala mpunga hauwezi ukatoa mahindi hata siku moja. Mtu anatoa kile ambacho kimemjaa ndani yake. Ukiona mtu anauliza, mtu anaongea habari za pesa na mali, utashangaa. Jana wakati natoka Dar es Salaam nimefika hapa jioni jana kama saa 2 hivi, mtu mmoja alinipigia simu nikiwa Mikese, ana shida, yuko hapa hapa Morogoro. Akaniambia, mchungaji, nina shida, naomba uniombee. Nikamwambia niko kwenye gari, subiri nifike nyumbani alafu tuwasiliane. Tumefika nyumbani nikaanza kuwasiliana naye, nikamwombea, akanieleza tatizo lake na nikamwambia uje kanisani Jumapili, kesho ameahidi atakuja. Lakini mwisho akaniuliza, mchungaji, sasa nije na bei gani kesho kuhusu hayo maombi? Haleluya! Ndio hasa hapa angekutana na wale wajasiriamali wa injili pale, angepigwa vizuri. Haleluya, angepigwa vizuri. Lakini sisi tuko kwa ajili ya Bwana, tunataka tuifanye kazi ya Bwana. Walio gizani waione nuru, waliofungwa wapate kufunguliwa kwao. Ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuongezee hapo Kumbukumbu sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wajasiriamali wa injili usije ukakutana nao, watakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale.
Kukizuka katikati yako nabii
Kukizuka katikati yako nabii
au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu,
au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu,
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
ikatukia ile ishara, ndiyo ndiyo ndiyo
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
ndiyo ndiyo wajaribu, ndiyo ndiyo
Tembeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Hapa nataka nikutahadharishe juu ya wajasiriamali wa Injili. Biblia inasema kukizuka nabii, leo wamezuka wengi, wengi leo wameinuka, wamejiita, tena wengine wamejiita tu, wala hatuna sababu ya kuto kusema hayo kwa ujasiri. Wengine wamejiita kwa sababu mtu aliyeitwa ni lazima kwanza ataondoka vizuri kwa baba yake wa kiroho. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Lazima baba yako wa kiroho umheshimu. Tuna mitume wengi, tuna manabii wengi, tuna wachungaji wengi wameondoka kurupuka tu, hajawahi kuambiwa wala hajawahi kupewa ruksa na baba yake wa kiroho hata siku moja. Ameondoka tu kama vile mtoto aliyetoka tu nyumbani kwenda kuanza maisha bila kupewa baraka na wazazi wake. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na miaka mingi wapi? Duniani. Mtu katoka tu kanisani, kesho tena anafungua mtaa wa pili kanisa. Yaani baada ya kuruka nyumba saba tu naye kaweka kanisa, anachota washirika kutoka kwa baba yake wa kiroho, anaenda kuanza nao huduma pale. Sasa anaweza akaenda kuanza hiyo huduma, kumbe ana spirit zingine, ana maroho mengine ya kipepo ya kidevo. Anaenda kule anaanza kutoa nabii, na zile nabii kweli zinatimia. Ndio maana Biblia inasema akizuka nabii katikati yenu au mwotaji wa ndoto au mtu mwenye maono akasema Mungu amesema na mimi hili, na kweli lile jambo likatokea, usitishike juu ya hilo, usitishike juu ya kutokea jambo hilo. Kutokea jambo hilo sio tatizo, tatizo ndani yake amembeba nani? Sema amina. Watu hao watatokea, lakini sababu yake kubwa, Mungu anataka kutujaribu sisi.
Anataka atujaribu kweli tunampenda, tuna uwezo wa kutenganisha kati ya tui la nazi na maziwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maanake lazima mwanadamu uwe na uwezo wa kutenganisha kati ya tui la maji la maziwa, tui la nazi na maziwa, kwamba hii ni injili isiyogoshiwa. Kweli huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, tabia zake, mwenendo wake. Unamkuta yuko kwenye car, private car, mtumishi wa Mungu anasikiliza taarabu, anasema na mimi ni mtumishi wa Bwana. Sasa unaanza kujiuliza hizo roho amezitoa wapi kama sio kwa devo? Unakuta mtumishi mwingine ndani ya gari yake anabia. Sasa unajiuliza huyu ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa kuzimu? Lakini akisimama mbele yako nabii zinatokea, miujiza inatendeka. Sasa Yesu alitutahadharisha, watatokea makristo wa uongo, watasema hivi na vile na vile na vile na vile na vile, lakini angalieni matunda yanayotoka ndani yao, angalieni roho inayotenda kazi ndani yao. Wako watu leo kila Jumapili lazima akafanye zinaa ndio aende kusimama kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aende kwanza akafanye zinaa ndipo aje akasimama kwenye madhabahu, na akisimama miracles zinatendeka, miujiza inatendeka, lakini nguvu ameitoa kuzimu. Sasa lazima Mkristo, lazima mtu wa Mungu uwe na akili ya kutambua kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Ndio maana mzee Yohana anatuambia wazi kabisa katika kitabu kile cha waraka wa Yohana sura waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, Biblia inasema wazi kabisa, wapenzi, msiamini kila roho, msijaribu hizo roho kweli zinatokana na Mungu au zinatoka kwenye mamlaka za kuzimu, kwa sababu leo shetani anafanya kazi kwa viwango vikubwa sana. Biblia inaweka wazi kabisa, wazi kabisa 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 kabisa, inazungumza kwa habari ya shetani na watendaji wake na watumishi wake. Anakuja kama malaika wa nuru. Usipokuwa na uwezo wa kupambanua mambo haya, unaweza ukaingia kichwa, miguu na shingo, fedha, mali na kila kitu. Lazima ujiulize, kwa nini huyu mtu anahubiri pesa tu? Ina maana hakuna injili nyingine? Ina maana Roho Mtakatifu asemi na yeye? Ina maana Yesu Kristo kwenye hiyo madhabahu atamkwe? Leo kuna watu wanakaa na watu mpaka miaka 6 mpaka miaka 10 hawajawahi kuwashirikisha hata meza ya Bwana, hawajawabatiza, hawajaongoza sala ya toba. Sasa hii ni injili hiyo umeitoa wapi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima sisi wachache ambao tumejitoa mwanga, ni heri tukalipuliwa, ni heri tukapotezwa, lakini tuko kwa ajili ya Bwana. Lazima kazi ya msalaba ielezwe kwa watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini katika somo langu nimeweka hapa utaratibu mzuri kabisa kwamba kwa nini tunaingia watu kwenye migogoro hii leo? Kwa nini leo kanisa limebebwa na mali na fedha? Shida kubwa ni tamaa ya mali badala ya tamaa ya Yesu. Baada tuwe na shauku ya kumtamani Yesu, shauku yetu iko kwenye mali na fedha. Na ndio maana tunapotea. Hata watumishi wenzangu wachungaji wameingia kwenye korongo kwa sababu gani tu? Shauku yao sio kwa ajili ya Mungu. Sasa shauku imebadilika kwenye pesa. Tusomee hapo Timotheo wa kwanza, mwishoni tunamaliza malizia. Timotheo wa kwanza sura ya 6 ile mstari wa 9 mpaka wa 10 pale. Timotheo wa kwanza.
Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaweza kuona Biblia inaeleza wazi kabisa, yani mambo yote yako wazi kabisa. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru watosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 anasema maana shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Hapa hata wachungaji wenzangu wameingia kwenye mkenge. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Kuna huduma zilizuka hapa Tanzania. Hizo huduma wakasema tutawajengea wachungaji makanisa, tutawajengea wachungaji nyumba, tutawapa wachungaji magari, lakini wakasema leteni hela kwa ajili ya fomu. Kila mchungaji atoe 40,000, kila mchungaji atoe 50,000. Zimekusanywa hela nchi hii, sio za kitoto, ni hela nyingi wachungaji wengi walitoa. Lakini ukiuliza au ukiangalia kitu gani kilichompelekea mchungaji mpaka anaingia kwenye huo mgogoro? Tamaa ya mali na fedha. Wengine wameambiwa kwamba jamani, kuna makongamano South Africa, tutaenda South Africa kule utaenda bure na kurudi bure, utapewa chakula na masomo utapata bure, lakini changia kidogo hapa form hii ili uende South Africa. Wengine walipewa utaenda Marekani kusoma, ukachukue degree kule Amerika. Mwingine akatoa hela, lakini kitu gani kinachompelekea mpaka anatoa hela? Ni ile tamaa. Shina moja ya mabaya yote ni kupenda fedha. Kwa hiyo wengine wameiacha hata imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu ndani yako, shauku yako, tamaa yako awe ni Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yep.
Yesu akikaa ndani yako atakupa macho, utaona yaliyostirika ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama, kwa macho ya Roho Mtakatifu tunayaona, ambayo kwa macho ya haya kawaida hatuyaoni, kwa macho ya Roho tunaona.
Ndio. Kabisa.
Haiwezekani mtu akwambie kwamba nenda kujengea, nitakupa gari, nitakupa nyumba, nitasomesha watoto wako, lakini anakwambia lete hela ya fomu 50,000.
Wachungaji wengi wameliwa, alafu wakapiga kimya kimya, wakatubu kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatubu kimya kimya kwa sababu kupigwa watu walishwa nini? Walipigwa. Haleluya. Lakini nataka nikushauri usiku wa leo, liko jambo moja tu. Ukiangalia kitabu kile cha Mithali sura ya 8 mstari ule wa 17 na 18, niishie hapo kwa usiku wa leo.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Ongeza na mstari wa 21.
21.
Ndio.
Ni warithishe mali wale wanipendao,
Niwarithishe mali wale wanaonipenda,
tena nipate kuzijaza hazina zao.
tena nipate kuzijaza hazina zao. Hapa nataka nikwambie tu msikilizaji wangu usiku wa leo, umedanganywa sana, umepigwa machanga ya macho sana, lakini maandiko yanasema hivi, nawapenda wale wanipendao, nao wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
Yeah.
Nani? Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Utajiri na heshima viko kwake yeye. Mstari wa 21 anatueleza kwa habari ya hazina. Hazina zetu anaweza kuzijaza Yesu Kristo kama tutashikamana naye, kama tutakwenda pamoja naye. Yeye ni mwaminifu sana. Hakuna mtu alimfuata Yesu akamwacha aibike.
Yep.
Ndio maana Lazaro amepoteza maisha yake siku 4 yuko kaburini, lakini Yesu alipokuja alileta suluhisho ambalo hilo suluhisho hata leo ukiwa na bima ya afya ya shilingi milioni 10 huwezi kurudisha uhai wako.
Yeah.
Lakini Yesu Kristo anaweza kurudisha uhai. Yesu Kristo anaweza kurudisha ndoa. Yesu Kristo anaweza kurudisha uchumi. Yesu Kristo anaweza kurudisha hali iliyokufa kufa katika iliyo hai. Yesu Kristo akubariki kwa kunisikiliza usiku wa leo. Sema amen.
Amen.
Nikutakie baraka za Bwana usiku wa leo. Muda wangu uliobaki ni mchache. Nataka nikupe location namna kanisa lilipo, lakini pia nataka nikuombee. Kwa wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, natamani suluhisho lako la matatizo yako la kwanza iwe ni Yesu Kristo. Hebu usiku wa leo funika macho pale ulipo, alafu weka mkono wako mmoja kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mkosaji na mwenye dhambi, lakini leo nimelisikia neno lako, na kwa neno lako umesema kwa moyo mtu uamini, lakini kwa ulimi wake mtu anakiri wokovu. Ninakupokea Yesu usiku wa leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa majina yangu kwenye kitabu kile cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, na mkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeokolewa. Amen. Wewe uliye mgonjwa, uliye na mateso, uliye na udhaifu, uliye na shida yote, shika redio yako usiku wa leo, niombe kwa ajili yako.
Amen.
Baba, katika jina kuu sana la Mwokozi wetu Yesu Kristo, libarikiwe liinuliwe jina lako Mungu uliyefanya mbingu na nchi. Umbali kwako si kikwazo, namleta msikilizaji wangu mbele zako Bwana. Tazama mapito na mateso anayoyapitia. Ninavunja madhabahu za giza, roho za mapambano, vita, uchawi, uganga, ushirikina, toka kwa jina la Yesu. Natamka neema ya Bwana usiku wa leo ikapenye ndani yake. Roho Mtakatifu, msaidie mtoto wako. Wewe ni moto lao Yesu Kristo, ukalambe kazi za shetani, ukaziangushe ngome za mapepo na kuzimu. Toka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana kukuze usiku wa leo, ukainuke na kuangaza, ukaone kufarijiwa na kuinuliwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa umesema nyumba za watakatifu huweka matuo na kuwalinda na kuwaponya, na usiku wa leo ukawafanya hivyo watakatifu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Mchungaji Magnus Njovu, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Baraka.
Amen.
Ninapatikana Pangawe, kanisa la EAGT, niko Calvary Temple pale. Ukifika Pangawe umepanda daladala kutoka mjini, umepita barabara ya Bigwa. Ukifika pale unapogeuzia daladala utakuona kibao cha kanisa letu pale. Fata barabara inayoenda Kinguluwila, sasa hivi imechongwa vizuri. Vibao vipo vitakavyokuelekeza. Kwa kibao kitakuelekeza upite kushoto, unaenda kama unaenda shule ya msingi Mwenge, fuata hicho kibao. Mbele pale utakiona kibao cha kanisa na kanisa liko hapo. Unaitokea Kinguluwila, ukifika sekondari ya Kinguluwila, hapo vuka daraja la mwendokasi mita 200 mbele yako utakiona kibao cha kanisa. Unayetokea Seminari Junior huku, kama una private car, ukivuka reli ya kati njoo mbele tena utakuta daraja la mwendokasi liko opposite na shule ya sekondari Kinguluwila. Ingia kulia kwako kama unaenda Pangawe jeshini, ukienda mita 200 utakutana na kanisa letu. Mungu akubariki sana sana sana.